Najua hizi. Tuna shoot hapo.
Huyu si wasema umesoma naye shule ya msingi Kenya huyo? Au sio huyo? Sio huyo?
Ni kwa watu. Eh? Nikisema Wakenya nitakuwa na depression.
Yeah.
Ile si juu si chini. Na si katikati, hapo karibu na juu.
Nice. Kwa Kenya sasa hivi unajua nafahamu Eric umekuwa rafiki mzuri sana wa Tanzania.
Yes.
So kwa Kenya sasa hivi artist gani kutoka Tanzania ukiachana na Diamond, Harmonize and the names that we always name?
Yes.
Any coming artist, any coming name from Tanzania inafanya vizuri Kenya?
Coming name. Kuna huyu amefanya na anaitwa nani? Amefanya na Nadia. Si kama ni upcoming. Huyu ameimba na Nadia Bye Bye. Mwanangu hiyo ngoma Bye Bye. Unaona hatujaiona.
Yeah.
Ngoma noma sana. Ni msichana mwanamke hivi. Anaitwa nani?
Ah, okay, Fina.
Fina.
Okay.
Fina.
Actually she's not a cover. She was 2 years ago.
Fina ndio yule anaitwa Sarafina.
Yeah.
Yes.
Sarafina ndio alitoa hit moja ilikuwa inaenda nipo nyonyo.
Amebadilisha jina tu kidogo. Nipo nyonyo, nipo titi.
Kwangu alipotoa ile nipo nyonyo ile.
Yeah.
Akatulia kidogo. So kule Kenya tunaona ni kama ni upcoming.
Okay.
Sasa ameshika kule kama upcoming.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Baba Tanzania mnajua ni Fina, sivyo?
Nice.
Sijui kwa sababu ya Nadia, lakini kwa sasa of course kuna Diamond, Harmonize, Mario, but huyo kwa sasa Wakenya wanamgundua.
Nice.
Na wanamgundua.
Nice. Nice.
Wanamgundua.
Sisi ndugu zangu pia tuna matatizo ya Kariakoo if you ever heard.
Naelekea huko saizi. Nikitoka hapa kabla niende popote haitakuwa sawa. Kabla niende hotelini ama nikule chakula cha mchana naingia kwenye gari naenda straight Kariakoo. Mimi najiona kama Mtanzania. Lazima nifike kule na niwape pole zangu.
Yeah.
After hiyo then I can do anything else, but before that I can't. So naelekea kule.
Okay, mahusiano yako na wasanii wakubwa wa Tanzania, kwa sababu tunajua wote ni washikaji zako. Unakuja kufanya comedy Tanzania, lakini kuna namna umeplan kufanya kitu na wao kuja kwenye show zao?
Itabidi ile show ya mwisho tulifanya kubwa ile Cheka Tu, Diamond alikuwa ndio mgeni
Ni rasmi.
Rasmi, yes.
rasmi. Na pale mbele kulikuwa na Mbosso, nimeona Zuchu, akina Babu Tale. Ila hii sasa ni Eric Omondi, hii ni one man one mic 2 hours, tunaita hivyo.
Okay.
Inaitwa Eric Omondi Untamed. Sasa itakuwa ni mtu mmoja tu. Stage ni moja, microphone ni moja, muda ni mbili.
Mmoja, mbili, masaa mawili.
Ndio sasa nimeleta watu wasikie wanani sponsor.
Wana sponsor, eh? Okay.
Ningependa kuona kila mtu. Napenda kumuona wale wa kitambo, wakina JD, kumuona Diamond, nitawaalika binafsi.
Okay.
Harmonize, niwanike wasanii wote.
Okay.
Wasanii wote.
Nice.
Last time show ya Cheka Tu imefanyika, wamefanya uwanjani.
Walitaka watu 15,000 na watu wakajaa. Eric Omondi ana plani ya watu wanataka waje, lakini anatamani waje watu wangapi, kwa sababu ana masaa yake mawili na ametembea na masponsa.
Ah, Mlimani City tu.
Okay.
Mimi nishajaza uwanja hapa wa Mkapa.
Okay.
So si stadium. Ile ni comedy, ni very intimate, yeah? So pepo tangia kwa gari kwa sawa.
Wow.
Ah, wacha huyu hajazoea nini?
Jua kali.
Hajazoea jua kali.
Pole.
Ule msanii ndiye amezoea ule jua kali. Ila tunafanya Mlimani City.
Yeah.
But napenda swali.
Okay.
Apart from wa Tanzania, ningependa kuona wasanii wote.
Okay.
Comedians wote watakuja pengine kunisaidia kufanya curtain raising ile. Ushaelewa? But ningependa wasanii wakue. Hata zile jokes nafanya, kuna ya Diamond, kuna Harmonize, kuna Mario, kuna Zuchu, ushaelewa?
Okay.
Eh?
Winding up, hawa jamaa wanatusifu wenyewe.
Asante. Haina, tumalize tu.
Asante sana.
Asante, nimeshukuru.
Welcome in Tanzania. Not your first time, but what brings you this time?
Very many things. First of all, we are starting something big in Tanzania. Tumekuja na Skyward. Hawa ndugu zangu, mimi ndio brand ambassador wa Skyward.
Okay.
Niliongea nao nikasema mimi Mtanzania, tupate venye wanaweza kunileta nyumbani. Kuna zile mashow tunapanga za December, kuna zile za comedy pia tunapanga. So nikasema wanilete nyumbani officially. Hiyo ndio the official reason nimekuja hapa. The other reason nimekuja hapa ni hiyo show nakwambia tunapanga.
Nice.
Napanga show moja murwa sana na kina hao comedians wetu. So nimeona nikuje mapema, tupige moja hapa December, tupige ingine hiyo around Valentine, but ndio kwa show kubwa lazima ipangwe mapema.
Nice.
Tujue venue wapi, ushaelewa?
Nice.
Nani ana perform kwa nini, ushaelewa?
Nice.
Ila pia nimekaa sana kabla sijaja Dar.
Yeah.
Nikaa kama miezi 4 bana.
Yes. Mara mwisho ilikuwa ni kwa Gigi, eh?
Kwangu ina kwa Gigi.
Yes.
Hiyo ni more than, hiyo ni kama mwezi 8.
Yeah, you see?
Kitambo sana.
Muda mrefu, yes.
Kitambo sana. Alafu Lina hajawahi kuja Dar es Salaam mara yake ya kwanza.
Nice.
Pia namleta aone.
Nice, nice.
Aone nini? Da.
But how do you feel? How do you find Tanzania?
Tanzania is hot, first of all.
Compared to Kenya? Really?
Yes, it's really hot. Nairobi kuna baridi.
Okay.
Yes, but I'm happy to be here. I've just landed. I want to see what it has for me.
What has Eric told you about Tanzania that you are very excited to experience?
The beach.
The beach.
Yes.
What did he tell you about our beach?
He told me that there are various activities and the hotels are nice. I can't wait to enjoy them.
Nice. Warmly welcome.
Anadanganya, nilimwambia Baba Levo is the beach.
I keep
Baba Levo is the beach. That's what you say, right?
That's what I say.
By the way, last time umekuja kwa ajili ya Gigi, you said kama ni comedy utakuwa ukifanyia Tanzania, not in Kenya.
Yes. Yes. Yes.
Still the same?
Yeah, Kenya tumeban comedy. Tulisema until further notice. Hatutaki kucheka, hatupendi kucheka, hatuna muda wa kucheka, tuna huzuni sana kule. Lakini Tanzania tunachekesha. So kule nimeban kama rais wa ucheshi.
Yes.
As the president with the powers bestowed upon me.
Yeah.
Niliongelesha wale comedians wote. Sema sitaki kusikia wala kuona wakichekesha.
Nice.
But Tanzania tutachekesha.
Sawa. Hii outfit ya Eric umevaa inaitwaje hii?
Ha?
Hii nguo umevaa leo.
Inaitwa Kapungala.
Pungara.
Pungala.
Kapungala. Inaitwa Kapungala.
Wow, ikiwa na maana gani?
Kapungala maanisha ni system ya haieleweki. Ushaelewa? Haieleweki, ushaelewa?
Stylish wako ni nani kwenye hilo vazi?
Hai, nimejistyle mimi. Baba, jana kuanzia asubuhi unajua ni creative. Nikamtuma ndugu yangu nichukulie hii, nichukulie hii.
Na kuchana chana.
Alafu chana chana, alafu hii mnaitaje? Diragi.
You're right, okay.
Nikasema siifungi ila naiweka.
Kwa ni kama shilingi ngapi vitu tukipiga mahesabu?
Kitanzania ama kidola ama Kikenya?
Nafikiri twende kidola itakuwa poa. Kidola.
Ah, dola haula.